TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mradi huu ni muhimu sana. Tunaanza utekelezaji wa mradi huu kwa miaka 5 ijayo. Umuhimu wake ni mkubwa katika maeneo yafuatayo. Moja, kwa sasa tuna mahitaji ya mbolea Tanzania, tunaagiza kutoka nje kwa 90%. Kwa ni 10% tu ndio tunazalisha hapa, watu wadogo kama kina Minjingu hao. Na kwa kilimo cha sasa huwezi kuzungumzia kilimo bila mbolea. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hatua ya kwanza ni kwamba utekelezaji wa mradi huu utatusogeza sana kuhakikisha kwamba tunajitegemea kwa mahitaji ya mbolea kwa 100% ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo, ukijumlisha na kiwanda ambacho kimekamilika kile cha Dodoma. Lakini la pili, kwenye sera zetu za kilimo za kiuchumi tuna mambo mengi, lakini mawili makubwa. La kwanza ni kuongeza tija kwenye uzalishaji mashambani na viwandani. Kwa nini mashambani? Ukiacha chakula, ajenda yetu kubwa ni kwamba nchi yetu tuweze kwenda kwenye viwanda. Sasa huwezi kuzungumzia viwanda Tanzania bila kuzungumzia kilimo, kwa sababu 65% ya malighafi ambazo zinatumika viwandani zinatoka shambani. Kwa hakuna mapinduzi ya viwanda hapa kwetu bila mapinduzi ya kilimo. Kwa hapa tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza inakwenda kusaidia kuongeza uzalishaji kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ili kiongeze uzalishaji ni vitu vinne tu. Unahitaji udongo mzuri, unahitaji mbegu bora ambayo tunafanya sasa hivi kwa bidii. Ili uweze kuongeza uzalishaji unahitaji matumizi ya mbolea, mbolea uzalishe. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu, lakini inahitaji kilimo cha umwagiliaji. Na mwisho unahitaji ile wanaita mechanization, yani matumizi ya nyenzo bora. Kwa hivyo haya ambayo yanafanyika hapa tunaifanya leo kwa kweli ni utekelezaji tayari. Anafahamu jamaa wa TFRA, Wizara ya Kilimo wameshaandaa master plan kwenye agriculture, na moja ya statement ni kwamba tujitegemee 100% kwa mbolea.
Honorable Minister, first and foremost, I'm grateful to God for this occasion. It gives me great pleasure to be part of this event of official signing ceremony of the MOU between TFRA, TPDC, TIC, and ESSA Group, which intends to advance collaboration between the two great nations of the United Republic of Tanzania and the Republic of Indonesia, specifically in the development of the natural gas to urea manufacturing facility. Coming from the regulatory body overseeing the fertilizer subsector, I'm pleased and proud to witness this crucial groundbreaking venture, which promises to transform our agricultural sector. Honorable Minister, this event is a testimony of our great efforts by the sixth phase government under the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan in attracting investment in all sectors, including agriculture, through strengthened economic diplomacy and international relations, and by creating conducive environment for investment in Tanzania. Honorable Minister, just to share an overview of the current fertilizer industry in Tanzania, Tanzania is net importer of fertilizer, of which about 87% of the fertilizer consumed in the last cropping season were all imports. Given the strategic position of Tanzania and available opportunities and potentials, including availability of raw materials and the potential market, the country is positioned to not only be self-sufficient, but also to be the hub of fertilizer supply in the region. Through these efforts which you are witnessing today, ESSA facility ought to be an import substitute and also a key in attaining our 1030 agenda objective of ensuring that the domestic production of fertilizers suffices the country's demands by 2030. Honorable Guest of Honor, despite the increase of fertilizer production, In the country, local production of fertilizer in the country from 42 metric tons in the year 2021, 42,000 metric tons, to currently 148 metric tons in the year 2024. The fertilizer manufacturing in the country is dominated by phosphatic fertilizer and largely dependent on importation of nitrogenous fertilizers as raw materials. Therefore, the decision of Essar Group to invest in natural gas to urea manufacturing facility is timely and groundbreaking in the fertilizer subsector. This facility will not only provide the nitrogenous fertilizer that are mostly needed in the country, but also providing raw materials to the domestic compounding and blending facilities that are growing over time. The fertilizer subsector has also witnessed growth in domestic consumption at an average annual growth of at the rate of 30% from the year 2021-2022 to date. With that pace, it is estimated that the consumption will double in the year 2019, when the facility is expected to be fully operational. This trend therefore provides potential market opportunity for intended investment, leaving alone the regional market. Honorable Minister, with that overview, the timing of this facility is significant. The MOU signifies the government commitment of ensuring availability, accessibility, and affordability of quality fertilizer, specifically urea, to our farmers. The signing of the MOU further signifies the shared commitment to advancing agricultural sustainability and enhancing food security. Our role as a regulatory body is to ensure that the investment in the subsector is duly facilitated. Honorable Minister, we commend the efforts of the government of Tanzania through the Ministry of Agriculture and our two able institutions, TPDC and TIC, for ensuring availability of plus or minus 70 million standard cubic feet per day of natural gas. Availability of natural gas as raw materials in the production of urea is essential for agricultural production, enabling farmers to increase productivity and meet the growing demands of global food supply. Rest assured that our regulatory framework is designed to support these goals, and we are dedicated to working closely with all stakeholders to ensure protection of investment, compliance, and best practices. Honorable Guest of Honor, as we move forward, let's remember that our collective efforts are directed towards a common purpose of creating a future where agricultural growth and environmental stewardship go hand in hand. The regulatory body stands ready to support and facilitate this process as we anticipate this investment will not only meet the current demand, but also the anticipated future needs. Positioning our country as a leader in fertilizer and agricultural production, we are poised to set new standards and achieve remarkable outcomes that will benefit the future generation. To conclude, Honorable Minister, I would like to extend our deepest gratitude to all the parties involved in this agreement. The vision, dedication, and hard working have been instrumental in bringing the project to fruition. We are eager to collaborate closely with you and all stakeholders to ensure that this initiative not only meets but exceeds our shared expectations. Thank you very much for your commitment and collaboration. Together we can achieve remarkable progress and set benchmarks for excellence in fertilizer manufacturing sector in the country.
Uzalishaji wetu unategemea na upatikanaji wa gesi. Tukisha kuhakikishiwa gesi tunapewa lini na katika maeneo yepi, sisi tutaanza kufanya mobilization. Ujenzi peke yake utatumia miaka 2 wa kiwanda hiki. Kwa ni kitu ambacho uzalishaji utaanza miaka 2 baada ya ujenzi kukamilika. Na tunategemea kwa makubaliano tuliofanya leo na TPDC, tunategemea Gesi hii tutapewa haraka iwezekanavyo, probably mwakani. Sasa sisi tukipewa gesi tutaanza mobilization ya ujenzi wa kiwanda. Tuliomba 100 MMSD ya gesi kutoka Tanzania ili tuweze kuzalisha tani 1,500,000. Lakini upatikanaji wa gesi tumepata assurance ya kupata 70 MMSD ya gesi kwa kila siku kwa kipindi cha miaka 20. Kwa uzalishaji wa kwanza tutaanza kuzalisha tani 1,000,000 kwa mwaka. Uhitaji wa nchi wa mbolea ni tani 850,000. Hivyo tutakuwa na surplus ya kuweza kuuza katika nchi za jirani na masoko ya nje, ambao ndio mwanzoni mkurugenzi aliongea katika uwasilishaji wake kwamba nchi itaanza kuingiza pesa za kigeni kupitia urea inayozalishwa nchini na kwenda nchi za jirani. Na tuna uhakika, tumekuwa assured na TPDC, tutakuwa tunaongezewa upatikanaji wa gesi kutokana na wao tafiti zao zinapoendelea. Tutakuwa na phase 3 na kila phase tutawekeza dola bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo phase ya kwanza itaanza miaka 2 baada ya ukamilishaji wa kiwanda, na phase ya tatu kila tukiongezewa gesi na sisi tutakuwa tunaongeza phase nyingine za uzalishaji wa urea nchini. Taarifa tulizonazo kutoka TPDC, gesi asilia tunayo reserve ya kutosha. Mwenyekiti wa bodi wa TPDC ameshare pale taarifa, tuna tani kadhaa, milioni kadhaa za tani chini ya ardhi. Gesi itaendelea kupatikana, na sisi uwekezaji wetu, mkurugenzi wangu amesema ni miaka 40 ya mwanzo. Tutaongeza tena phase 3 ya miaka 20, ni 60. Hiyo tunaongelea watoto wetu na wajukuu zetu, nao wataendelea. Mkitupa gesi tutaendelea kuwekeza. Chakula kinahitajika, ajira inahitajika, pesa inahitajika, na kila kitu kitapatikana kupitia mbolea. Huwezi kufanya chochote bila mbolea.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.